Na mwananchi damdamu, huyu si mwingine ni Sekeli. Nipige naye stori kwa sababu kuna mengi sana ambayo wadau wa soka wanataka kuwasikia kutoka kwa Sekeli. Basi Sekeli, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazee mnatabasamu kama lote, unbeaten 49 na leo mnasherekea na mnazidi kusherekea mpaka sasa hivi.
Niseme leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, ile siku imewadia. Kilele ya unbeaten 49 leo tunakuja kuazimisha rasmi, afu tunafungua kurasa mpya, tunaanza upya tena kuitafuta unbeaten ya 50.
Kwanza ilikuwaje baada ya kupoteza unbeaten, baada ya mechi ya 50 ile kupotezwa na Ihefu?
Yes.
Kwanza ilikuwaje kwenu wananchi?
Kwanza niseme hili ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kufikia kuweka rekodi za kidunia, yani kwa kwenye dunia unahesabika, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tupo mbali sana. Yani Tanzania huku tuko mbali sana, lakini leo ukiangalia wale majianti ambao wana unbeaten nyingi zaidi, ukichukua 10, 15, basi Yanga Afrika tupo ndani. Kwa jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa Afrika Mashariki pamoja na Kati pamoja na Afrika nzima, kwa sababu huko umeshikilia kina AC Milan, kwa sababu unapokuta kina AC Milan wapo huko juu na 58, sijui Arsenal na. Kwa hiyo ni jambo ni kubwa kidogo. Kwa hiyo niseme tu tuliumia, tulitaka tutamani tufike mbali zaidi, lakini naona kuna watu dogo hawakuipenda wakiungana na Arsenal hawakuipenda hii.
Kwa hiyo Arsenal waligoma ile msipite rekodi yao.
Wakatangaza mafigisu fulani bwana, nasikia kuna Tanzania kuna timu inakuja hapa inataka kutufikia huku zidi si nini, vitu mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo hichi tulichokipata pia tulistahili kwa sasa, kwa sababu sio jambo dogo. Yaani unashinda mechi za ligi nyingi pasipo kupoteza mchezo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru pia viongozi pamoja na benchi la ufundi wametekeleza majukumu yao kikweli.
Mpaka sasa hivi ukiangalia ligi kuna ushindani mkubwa sana pale. Yanga, Simba, Azam. Ushindani ni mkubwa sana kwenye kunyang'anyia nafasi ya kwanza. Leo Yanga akikaa anatolewa na kaa Azam. Azam anatolewa na kaa Simba. Mpaka sasa hivi ukiangalia huu mvutano pale juu wa ligi kugombania zile namba, unaangalia vipi na unatazama vipi na una mtizamo gani?
Kikweli ukiangalia kikweli unaona kabisa tunashindana kutafuta nafasi ya kwanza, kila mmoja anautaka ubingwa wa ligi kuu wa sasa hivi, ili kuzidisha ubora wa timu yake na kuwathibitishia mashabiki kwamba timu yao ni bora. Lakini kwa sasa ambao wanapishana kuongoza ile ligi pale juu wakiwa Azam kama Azam na Simba ni watu ambao tayari wametuzidi michezo. Ukiona Simba Azam anaongoza ligi, basi ujue Yanga Afrika hajacheza pia. Lakini leo tunashukuru kama bado maka nilikuwa naongea na jamaa zangu wa Simba, wakawa wananiambia bwana, haiwezekani kufanya chochote ili waendelee kukaa. Yaani wanasikia kumbe kuna raha yani.
Yaani wanaomba Yanga ifanye vibaya leo ili mradi Simba endelee kukaa kileleni.
Yani wanatamani kwamba Simba, yani Yanga leo apoteze, yani itokee miujiza yani unajua kuna miujiza, yani Yanga kupoteza mchezo leo, yani miujiza ya Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu wanasema kupoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo wanaombea kudra za Mwenyezi Mungu zishuke, Yanga apoteze mchezo waendelee kukaa kileleni. Yani kumbe kule juu wanasikia utamu, umeona? Lakini sisi tulichoambia kumbe mkwenda kufanya usafi. Wanafanya usafi, tunakwenda kukaa wenye shule kwa sababu kule kileleni, unajua labda nikuibia siri leo mtangazaji, kileleni kule kuna majirani.
Majirani.
Wapo majirani kule. Kwa kileleni kuna majirani wanakuwepo majirani. Kwa hiyo wale majirani Simba akiwa kileleni wanapata tabu. Yani wanaombaomba kiberiti, Simba kaja kuomba moto. Yani lakini tukiwa Yanga, yani wanapiga tu hodi leo wanagonga geti wao. Kile bwana tunaweza kupata jambo hili bwana, mpaka magari tunawapa. Kwa hiyo niwaambie tu kikweli ligi ni ngumu. Na muda huu umefika sasa hivi tunakwenda kumaliza labda raundi ya kwanza hii itaonesha picha rasmi. Inatuonyesha picha rasmi.
Wanasimba wanakuambia gari lao limewaka. Kwa hiyo msimu huu Yanga kashaanza kupoteza na Ihefu, basi utaenda kuwa mwendelezo huko mbeleni mechi ambazo atakuwa Yanga anacheza.
Labda wanashindwa kuelewa, yani hakuna timu yote isiyofungwa duniani hii ya sasa. Yanga kupoteza na Ihefu, ila tukumbuke tu kwamba Ihefu ni daraja moja na Yanga Afrika. Yani tunacheza ligi kuu yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni wa kweli daraja yetu, yani size yetu. Kwa hiyo niwaambie tu, tumefungwa na timu ambayo kweli kuna katika ligi kuu kuna timu ambazo zinagombania ubingwa, kuna timu ambazo zinataka ziwepo kwenye ligi kuu, yani zicheze ligi kuu kwa msimu unaokuja. Alafu kuna timu zingine zinagombania kushuka daraja. Hayo ndio madaraja matatu ambayo tupo nayo kwenye ligi yetu ya NBC. Kwa kuna wengine wanagombania ubingwa, kuna wengine wanataka kucheza ligi wawepo tu wachangamshe ligi. Alafu kuna wengine wanagombania kutokushuka daraja. Kwa hiyo hayo madaraja yote yapo. Kwa hiyo niambie tu huyu atufunga Ihefu, tupo na ligi naye, ligi yetu moja. Tuhakikishie tu Bado tunakwenda, sisi ndo mabingwa wa ligi hii na leo tunakuzidisha hapa ndani baada ya kuwa tunasherehekea unbeaten 49. Tuna jambo kubwa ndani pia, tutakwenda kuonesha mpira ambao ulikuwa wanastahili wananchi waliumisi siku nyingi kidogo, yeah.
Wanakuambia ukitaka kujua kwamba raha ushindi iko vipi, nendeni Mbalali Mbeya. Msemaji huyo, msemaji wao.
Ah, wana maneno haya lakini wakumbuke bado wao hawajaenda. Unajua usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Mwambie tu usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Yeah.
Mcheki mamba Bwana Sekeli, mimi nadhani tutapiga story nyingi baadaye.
kabla hujavuka mto.
Bwana mtazamaji wa Bato TV, huyo ni Sekeli, shabiki, naweza kusema ni shabiki namba moja wa Dar es Salaam Young African. Asante.